Kikwete ndio rais pekee alikuwa anatukanwa na wapinzani wakati akiwa rais waziwazi. Madaktari kugoma, wamegoma wengi wakati wa Kikwete. Walimu kugoma, wamegoma wakati wa Kikwete. Kikwete ndiye rais pekee amefanikiwa kwa miaka 10 yake demokrasia ya nchi kuifanya kuwa juu zaidi kuliko rais yote aliyepita kabla yake. Nataka tu niseme kwamba kisiasa ule uhuru haukuwa mkubwa. Wanasiasa wengi hawakuwa na uhuru mkubwa. Wanasiasa wa upinzani hawakuwa na uhuru mkubwa wakati wa Mkapa. Wanadiplomasia sisi ambao tulikuwa tukizifuatilia siasa za nchi tukasema Jakaya ana ukomavu wa kisiasa. Kila rais anapoingia madarakani, yako makundi hujiandaa ndani ya CCM kutafuta urais.
Na mtazamaji wa Islaah TV, habari za wakati huu, karibu katika mahojiano maalum na Alhaji Dr. Sulle. Leo ametutembelea hapa Islaah TV kuzungumza naye mambo kadha wa kadha ambayo wakati mwingine tumekuwa tukijifunza ama tukipata uelewa zaidi wa mambo, hususan kwa wale ambao wamekuwa wakipita changamoto za kutokufahamu baadhi ya mambo hususan kwenye siasa za nchi yetu. Lakini pia tunafahamu hivi karibuni Alhaji Dr. Sulle amekuwa akitoa elimu kwa namna moja ama nyingine kwenye nyanja hiyo, na hasa akiwagusa vijana ambao wakati mwingine ni kundi la miaka ya 2000, historia ya nchi yetu na siasa zake pamoja na viongozi wake. Sasa hapa hii leo tumemwalika hapa studio na ameitikia wito kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na engo hii, na kubwa zaidi leo tutatazama siasa zinazoendelea hivi sasa, lakini tutaangazia kwenye engo ya viongozi wastaafu, na hapa tutajikita zaidi kumfahamu vyema Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, siasa zake na yale ambayo anayapitia leo yanasanifu. Sasa hayo yote utayapata hapa kupitia Islaah TV. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera yuko Jamali Hamza, lakini Haji Dr. Sulle yuko hapa, na nikusihi tutufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, mtandao wa Field pamoja na TikTok kwa Islaah TV. Itakuwa vizuri zaidi. Alhaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Karibu sana.
Asante, asante. Asante sana.
Pasina shaka nimetoa maelezo kwa ufupi kuhusiana na leo tunakwenda kuzungumza jambo la msingi kabisa hapa, na hasa sisi huwa tunapenda kusema kutoa tongotongo ya ufahamu wa mambo juu ya mambo yanayoendelea ya kisiasa katika nchi yetu, na tutamwangazia zaidi Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4. Tutaangazia siasa za leo kwa namna ambavyo zimekuwa zikimwattack. Kwanza tuanze na kufahamu kwa ufupi kabisa, wewe unamfahamu vipi Jakaya Mrisho Kikwete, daktari huyu rais mstaafu wa awamu ya 4? Karibu.
Kwanza nataka niseme tu kwamba ukimzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete kwa sasa ndio mwanasiasa bobezi zaidi katika siasa za Tanzania, pengine kuliko mwanasiasa yoyote, kwa sababu ya nafasi na nyadhifa ambazo amezishika akiwa na umri mdogo tu baada ya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukasema saizi tunaweza tukawa tuna hazina kubwa ya uwepo wa Jakaya Mrisho Kikwete katika siasa za wakati tulionao.
No.
Japo kwa bahati mbaya sana vijana wengi wanasalitishwa, wanapandwa chuki, wanapandwa maneno na fikra mbaya juu ya Jakaya Mrisho Kikwete.
Okay. Mrisho Kikwete. Yeah.
Lakini nataka tu niwaambie Watanzania wenzangu na dunia kwa ujumla, moja ya sifa na sababu inayopelekea Tanzania bado kuwa ni nchi bora na yenye chama cha siasa kikongwe ni kwa sababu ya uwepo wa wazee hawa, na kwa sasa tunamzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu kiukweli kabisa ziko nchi kwa sasa zimebakia na vyama vya kuombea kura tu.
Okay. Okay.
Ziko nchi za majirani zetu Tanzania wamebakia na vyama vya kuombea kura. Yaani chama kinaanzishwa miaka miwili au mitatu kabla ya muda wa kupiga kura, Na ikimalizika kura ile miaka 5 kabla haijaisha, hicho chama kitafutwa, kinaanzishwa chama kingine, wanaunganisha, wanaendelea, wanatafuta kura. Lakini CCM ndio chama pekee kwa sasa miongoni mwa vyama vya asili vinavyoweza kufanya kazi nzuri na kuliunganisha taifa na kuwaunganisha wananchi wake pamoja kwa kipindi kirefu zaidi na kuwapa nafasi wananchi kuweza hata kukihoji baadhi ya mambo ambayo pengine wanaona hayakwenda kombo, yaamini yamekwenda kombo. Kwa hiyo niseme tu Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa waasisi, miongoni mwa watu ambao ni waasisi makimoja, amekuwa kiongozi mwandamizi na kipindi cha vyama vingi amekuwa kiongozi mwandamizi.
Sawa, hivi karibuni tumeona na wakati mwingine tumekuwa tukipitia mitandao ya kijamii, baadhi ya Watanzania wenzetu wamekuwa wakimtazama kama kiongozi ambaye ni mstaafu lakini hapaswi kuonekana hivi ambavyo anaonekana, yani kwa maana kastaafu akae nyumbani atulie, watu wengine wafanye hizo kazi. Na hii inaleta tafsiri ya mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe au mti wenye nyoka ndio unaopigwa mawe. Tunamtafsiri vipi hapa Daktari Jakaya Kikwete?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Jakaya ni mti wenye matunda unaopigwa mawe, wenye nyoka unaopopolewa mawe.
Na si mti,
Si mti wenye nyoka. Jakaya si mti wenye nyoka.
Tafsiri yako ni nini?
Jakaya ana mchango mkubwa kwa maendeleo ya siasa ya Tanzania. Kabla hajagombea urais, baada ya kugombea urais, na hata baada ya kustaafu urais, na pengine kabla hata ya kufikiria kugombea urais. Siasa za Jakaya zimekuwa na mchango mkubwa sana wa ustawi wa maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyosema awali, Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete ni mmoja kati ya masini ya wasiasa waliopo sasa. Labda watu wengine wanaweza wasijue. Jakaya Kikwete ameanza na nafasi ya ukatibu wa wilaya Nachingwea kama sikosei. Ndipo alipoanzia miaka ya 80 mwanzoni akiwa kama katibu wa wilaya. Lakini Jakaya Mrisho Kikwete amewahi kushika nafasi ya kuwa naibu katibu mkuu, nadhani bara visiwani. Amewahi kuwa naibu katibu mkuu pia wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Jakaya Kikwete japo hapo sina nani vizuri, lakini amewahi kushika nyadhifa ya Zanzibar kwa nafasi za juu hizi zile tano za juu za chama.
Okay.
Lakini pia Jakaya Mrisho Kikwete amewahi kuwa waziri wa fedha, waziri wa madini, ambazo nafasi amezifanyia kazi kwa uadilifu mkubwa na mafanikio makubwa. Jakaya Mrisho Kikwete amewahi kuwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais mwenye mvuto zaidi mwaka 1995. Mwaka 1995 Jakaya Kikwete ndio mwanasiasa alikuwa na mvuto zaidi ya nafasi ya urais. Watu wengi wanaweza wasijue, sisi tuliotoka na hiyo siasa huko nyuma tunajua kwamba Jakaya mwaka 1995 alikuwa na mvuto wa kisiasa kuliko Mtanzania yoyote kwa nafasi ya urais. Lakini kwa sababu ya hekima na busara za Mwalimu Nyerere, alikuwa anaona wakati ule tulikuwa tunahitaji aina ya mtu kama
Hayati Benjamin Mkapa.
hayati Mzee Benjamin William Mkapa. Wakati ule brother Mkapa ndo alikuwa anafaa kuwa rais. Na ziko sababu Mwalimu alizionyesha na alizitoa. Lakini pamoja na hayo, Jakaya anakuwa na nguvu kubwa ya kisiasa na mvuto zaidi wa kisiasa. Kwa ukomavu wake wa kisiasa na kulelewa katika mikono ya chama, yeye alikubali kumpisha Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa.
Hayati Mkapa.
Alikubali na aliamua kuvunja makundi kwa dhati ya moyo. Yani alivunja makundi kwa dhati ya moyo na kuwataka wa ufuasi wake ndani ya CCM waridhie kwa 100% kumuunga mkono Bwana Benjamin William Mkapa na yeye awe mgombea urais wa chama. Na alimnadi, alizunguka kumnadi, alimzungumza vizuri, na alipokuwa rais Bwana Benjamin William Mkapa, Kikwete alipewa nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya nje. Ndio waziri wa mambo ya nje pekee kwa nafasi kubwa, ameishi miaka 10 mfululizo akiwa waziri wa mambo ya nje.
Ya nje
Nadhani baadaye alimfuata Bernard Membe kama sikosei. Lakini kabla yake hakukuwa na waziri wa mambo ya nje alodumu kwa muda mrefu.
kwa kipindi kirefu.
Manake ameihudumu siasa ya kimataifa kwa miaka 10. Manake mafanikio yote ya kimataifa ya siasa za mambo ya nje yaliyojenga ustawi baada ya vyama vingi Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete ana mchango mkubwa. Yaani kama Tanzania iling'ara katika medani ya kisiasa kwa miaka 10 baada yake, miaka 10 wakati wake ya nje, medani ya kisiasa ya nje, Jakaya alikuwa na mchango mkubwa kwa sababu ndio alikuwa waziri wa mambo ya nje. Manake alimwakilisha Rais Mkapa vizuri na aliwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo alipata uzoefu wa kutosha Wizara ya Mambo ya Nje na siasa za kimataifa. Hiyo ilimpelekea alipokuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005, miaka 10 baadaye, akaweza kuifanya siasa yake kuwa bora zaidi kwa sababu nje tayari alisha perform vizuri na anakuja kuwa rais hali ya kuwa ana uwezo mkubwa wa kuiendesha siasa ya ndani akiwa rais. Lakini wakati huo akapata fursa mwaka mmoja baadaye, mwaka 2006 akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka mikononi mwa Bwana Mkapa. Akawa yeye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akawa rais wa nchi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya kipindi hiki Bwana Mzee Kikwete ama Brother Kikwete akafanikiwa kufanya siasa kwa ufanisi na ufasaha mkubwa, na lazima nikiri, lazima tukubali, Watanzania nataka niwaambie wajue, miaka 10 ya Kikwete na miaka 10 ya Mkapa ukilinganisha demokrasi, miaka 10 ya Kikwete ilikuwa na demokrasia zaidi kuliko miaka 10 ya Mkapa.
Kwenye maeneo yapi?
Yote unayoyafahamu wewe kwa maana ya demokrasia, wakati wa Kikwete demokrasia ilikuwa juu zaidi kuliko wakati wa Mkapa. Mfano, kulikuwa na urasimu mkubwa wa utendaji wa kisiasa wa vyama vya upinzani miaka 10 ya Mkapa. Yaani kulikuwa na ugumu sana wa uendeshaji wa siasa za upinzani miaka 10 ya Mkapa. Hapa nazungumzia 95 mpaka 2005. Kipindi hiki ndio tumeingia kwenye migogoro mingi ya kisiasa ya upinzani. Wana CCM na CUF wamekuwa na kutokuwa na amani sana kipindi hiki kuliko wakati wowote. Janjawidi, kama unakumbuka, matukio haya yametokea katika kipindi hiki cha 2000 na mwaka 95 mpaka 2005 kabla ya Kikwete. Lakini kama hiyo haitoshi, ndio kipindi ambacho vurugu za kisiasa zilikuwa nyingi. Viongozi wa vyama vya upinzani kuzuiwa kufanya mikutano na vurugu nyingi zilifanyika katika kipindi hicho. Yaani wanasiasa ama naweza nikasema upinzani ulikosa yani tuseme uhuru wa kuendesha shughuli zao za kisiasa.
Uhuru wa kufanya
Kipindi hiki ulikuwa mgumu.
au Dr. Samari hapo labda ilikuwa ndo tunajifunza sasa jinsi ya kuishi kwenye huo mfumo, kwa sababu ndo tulikuwa tumeingia mwaka 92 na uchaguzi wa kwanza mwaka 95, tunaenda kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Wakati huo hayati Mkapa anakuwa rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini kulikuwa kuna kinyang'anyiro cha vyama vingine pia. Wakati huo pia watu walikuwa wanaona kama wanahitaji kuwa na mbadala wa chama, labda inawezekana katikati hapo kidogo labda kwa kuna changamoto ya kuvihendo au kufahamu namna gani unaweza kuishi navyo.
Wacha nikuambie kitu. Kuna kitu watu pengine wanaweza wasikijue. Mwaka 92 tulifanya white paper. White paper ni jopo maalum la lililotumika kwa ajili ya kutengeneza kura za maoni kuona kama Tanzania tunafaa kuingia kwenye vyama vingi ama hapana. Matokeo ya jambo hili yalikuja kuona kwamba asilimia 75, 77 ya Watanzania wote walisema wanataka chama kimoja. Asilimia 23 walisema wanataka vyama vingi.
Mwaka 95 wakati tunaingia katika vyama vingi, 75% ya Watanzania walikuwa na imani na CCM. 23% tu ndo walikuwa naona wanahitaji mabadiliko.
Mabadiliko.
Kwa maana nyingine, mpaka mwaka 95 tunaingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi, tayari Watanzania wengi walikuwa bado wanatamani kuona CCM inatawala. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya kutumia nguvu kukandamiza upinzani, kwa sababu hata ingetokea kura zinapigwa, CCM wangeshinda, kwa sababu 75% walikuwa wanaikubali CCM. 77% walikuwa wanaikubali CCM. 23% tu ndo walikuwa waikubali CCM. Kwa maana hiyo ungepiga kura, sanduku lingetoa matokeo ya ushindi wa CCM. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kuwa na kwamba uchanga wa kisiasa. Hakukuwa na uchanga wa kisiasa. Nataka tu nionyeshe kwamba kila rais anapoingia madarakani anakuwa na interesti zake na tabia zake binafsi na ile hali anayoiamini yeye katika uendeshaji. Unajua siasa za dunia ziko makundi mawili. Kuna siasa za ukali na kuna siasa za urahimu. Kuna rais nature yake ni mkali. Kuna rais nature yake ni mpole. Mnapokutana na rais mwenye nature ya ukali, automatically uendeshaji wa siasa zake zitaambatana na ukali. Mnapokutana na rais mwenye nature ya upole, automatically mtakutana na uendeshaji wa sera zake kwa njia ya upole. Na hii mifano iko hai. Kwa Tanzania yetu mifano iko hai. Tuanzie hapa hapa kwa Mkapa. Mkapa alikuwa na nature ya ukali. Kwa hiyo siasa yake iliendeshwa na ukali. Kikwete alikuwa na nature ya upole, siasa yake ikaendeshwa kwa upole. Magufuli alikuwa na nature ya ukali, siasa yake ikaendeshwa kwa ukali. Samia ana nature ya upole, siasa yake inaendeshwa kwa upole. Kwa hiyo ni nature, ni maumbile ambayo kila mtu amemuumbia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ule ukali kwa sababu ya udhaifu au haukuwa ule ukali kwa sababu ya uchanga wa hali ya kisiasa, la, isipokuwa nature ya mzee Mkapa alikuwa mkali.
Sasa turudi kwenye kile ambacho leo tunakizungumza hapa. Tunamwangazia Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na tumeanzia mbali kidogo kwa sababu tunapata historia kidogo ya mfumo huu tulionao leo wa vyama vingi, lakini uongozi akiwemo mwenyewe kwenye nafasi hiyo ya urais miaka 10, 2005 mpaka 2015.
10.
Mwanzoni nimezungumza kidogo hapa kuhusiana na mvuto. Mwaka 95 alikuwa na mvuto karibu kuliko wanasiasa wote walioingia kwenye kinyang'anyiro na wale ambao walikuwa hata nje pia ya kinyang'anyiro. Unadhani ilikuwa nini hasa kilifanya awe ana mvuto zaidi kuliko mtu mwingine yoyote? Tunafahamu kabla ya 95, kabla ya 95, 92 kwenye vyama vingi tumeingia. Huko nyuma kulikuwa kuna chama kimoja tu. Nini ambacho kilikuwa kinavutia zaidi kwa watu kwenye siasa zake Dr. Jakaya?
Kwanza ikumbukwe mwaka 95 wakati tunaingia katika uchaguzi mkuu, kilichomfanya Jakaya awe na mvuto zaidi kwanza ni nature, maumbile yake. Unajua Jakaya ni mtu wa kujichanganya, yuko very social, labda uwe hujakaa naye. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia maumivu kwa maslahi ya wengine. Ana uwezo wa kuvumilia maumivu kwa maslahi ya wengine. Na yasema haya kwa sababu kwa namna alivyokuwa akikubalika mwaka 95 na jamii ilivyokuwa ikimuhitaji ya Watanzania, lau angesema anapingana na maamuzi ya kamati kuu kwamba yeye anachotaka ndo awe rais, awe mgombea, au angesema anatoka nje ya chama cha CCM, basi CCM haingekuwa jambo rahisi kuchukua nchi.
Okay.
Lakini aliweza kukubali
Na kuvunja makundi
na kuvunja makundi na kuwataka wana CCM wawe kitu kimoja.
kimoja.
Sababu nyingine iliyomfanya awe na mvuto sana Jakaya Kikwete mwaka 95, tayari alishateka hisia za wengi katika jambo la urais.
Jakaya alishateka hisia za wengi katika jambo la urais, kwa sababu kwanza alikuwa na umri mdogo. Alikuwa na miaka 42 tu wakati anataka kugombea uchaguzi wakati ule, kama sio 41. Yaani alikuwa chini ya miaka kati ya 39 na 41. Ana umri mdogo sana. Kwa hiyo watu kizazi kile, watu vijana wakati ule walikuwa wanatamani kuona wanapata rais kijana. Walikuwa wanatamani kuona wanapata rais ambaye akialikwa kwenye sherehe, akiamua kucheza mziki anafiti.
Anacheza pia.
Akialikwa kwenye sherehe, akiamua kukaa kiprotocol anafiti. Akiamua, unajua wakati wetu kuna zile fikra kwamba rais picha yake inakaa inakaa kwenye pesa ya nchi. Yaani unaona kabisa kwamba ni rais ambaye handsome, yani hata yani ana muonekano, ana mvuto.
Muonekano.
Sijui umenielewa sawa sawa. Kwa hiyo Kikwete alikuwa na mvuto, alikuwa na mvuto ambao ulikuwa unamsukuma kila mtu anatamani kuona Kikwete ndo anakuwa rais. Lakini kinyume na matarajio ya wengi, maamuzi ya chama yakampitisha Kikwete na nini, yakampitisha mzee Mkapa katika mchakato wa vyama. Na ulikuwa mgumu mchakato wa vyama. Sisi tunaojua mchakato wa vyama ndani, mpaka Kikwete anakwenda kukubali kwamba mimi nakubali atangulie Beni, atangulie, ilikuwa sio jambo dogo. Wana CCM wanafahamu, ilikuwa ni shughuli pevu. Yaani watu walikuwa wanahofia pengine wakati ule CCM ndio ingeenda kugawika vipande viwili, kwa sababu hata wazee waliokuwepo wakati ule, lipo kundi lilikuwa linamuunga mkono Jakaya na lipo kundi lilikuwa linamuunga mkono nani mzee Mkapa, lakini wazee kwa busara na hekima zao walimtaka Jakaya pamoja na kuwa na mvuto mkubwa katika wanasiasa wakati ule aridhie kumuunga mkono Benjamin Mkapa, kwa sababu Mkapa alikuwa si maarufu sana wakati ule ukilinganisha na Kikwete. Mkapa alikuwa si maarufu sana wakati ule ukilinganisha na Salim Ahmed Salim. Mkapa hakuwa maarufu sana wakati ule ukilinganisha na Cleopa David Msuya. Lakini kwa yote haya, kwa sababu ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi, taifa na mahitaji ya aina ya rais wakati ule, CCM ilitumia nguvu moja tu kuhakikisha Mkapa anakuwa rais, na hilo ilitufanya tubaki wa Tanzania kuwa wamoja. Hii ni moja kati ya siri kubwa zilizomo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kufanya maamuzi yenye matokeo salama kwa nchi na taifa kwa ujumla.
Mtazamaji, ni Alhaji Dr. Sulle, tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa, lakini pia tukimtazama Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, ni rais mstaafu huyu ambaye amejaribu kumwelezea hapa ugumu wa kukubali na kuvunja makundi ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi huwa vinawashangaza. Aliamini nini kwamba baada ya miaka 10 anaweza kuwa rais?
Sina mashaka na hilo, japo siwezi kusemea aliyopo nafsini mwake, lakini dhamira ya baada ya miaka 10 ilionyesha kwamba Jakaya alikuwa na nguvu, kwa sababu hata baada ya miaka 10 kupita, Jakaya alipochukua fomu hakuna aliyeweza kushindana naye. Aliliburuza kundi lote alilokuwa nalo, na mwisho wa siku Jakaya alipenya kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Manake hii pia inaenda kuakisi ukweli kuwa mwaka 95 alikuwa na nguvu kubwa, lakini alikubali kwa maslahi ya chama, kwa maslahi ya taifa, alikubali kusubiri wakati ukifika ili na yeye aweze kuchukua position hiyo. Na walilala hamdu, mwaka 95 alipoacha, mwaka 2005 alipochukua nafasi ya urais, akaweza kutumikia nafasi ya urais kwa mafanikio makubwa ya kidemokrasia kuliko rais yoyote aliyepita. Hapa nataka niparudie. Kikwete ndiye rais pekee amefanikiwa kwa miaka 10 yake demokrasia ya nchi kuifanya kuwa juu zaidi kuliko rais yoyote aliyepita kabla yake. Kwa maana yeye Mkapa, lakini hata aliyekuja baada yake, ukimtoa Samia, hata aliyekuja baada yake Kikwete alikuwa na kiwango kikubwa cha kuitengeneza demokrasia kuliko mtu yote, kwa sababu Kikwete ndio rais pekee alikuwa anatukanwa na wapinzani wakati akiwa rais waziwazi. Ilifikia mahali wapinzani wanamwambia rais gani anacheka cheka. Rais gani anacheka cheka. Kuna tukio liliwahi kutokea mwaka mmoja, siukumbuki mwaka hasa, chama cha walimu kiliamua kumfanyia shinde rais.
Kikwete. Ubishi, kukomaa, watu wanataka, walimu wanataka kuandamana, walimu wanataka kususia kufundisha. Sijui naelewa. Kwa sababu kipindi cha Kikwete ndio matukio mengi yametokea. Madaktari kugoma, wamegoma wengi wakati wa Kikwete. Walimu kugoma, wamegoma wakati wa Kikwete. Uhuru mkubwa wa vyombo vya habari umefanywa wakati wa Kikwete. Yaani kama utamchukua, utamtoa Samia kuanzia Magufuli kuja nyuma, uhuru yani kuanzia vyama vingi pale, kuanzia Mkapa mpaka Magufuli, hawa marais watatu ukawachukua ukalinganisha nyakati zao, basi utaona Kikwete alitengeneza uhuru mkubwa sana wa demokrasia katika nchi yetu kwa vyombo vya habari, uhuru mkubwa wa demokrasia katika nchi yetu kwenye siasa, uhuru mkubwa wa demokrasia katika nchi yetu kwenye utendaji, kwa sababu wakati wa Kikwete ndo watu walipata fursa ya kuandamana sana. Wakati wa Magufuli ulikuwa uruhusiwi kuandamana. Andamana ukione cha mtema kuni. Kwa nature ya Rais Magufuli alikuwa mkali. Kwa hiyo kwa wakati alikuwa anatumia power yake ya uongozi kama rais, anachokitaka kiwe, hata kama wakati mwingine kitapindishwa, lakini ili mradi kiwe, na hiyo ndo maamuzi. Mfano Mzee John Magufuli aliamuru baada ya uchaguzi marufuku vyama vya siasa kufanya mikutano ya wazi ya kampeni ya nje isipokuwa kwenye jimbo lako. Na wapinzani walifyata. Wale wale waliokuwa wanasema Kikwete anacheka cheka walikimbia nchi. Si unanielewa sawa sawa? Wale wale waliosema Kikwete ni rais gani anacheka cheka, rais anacheka cheka tu. Alipokuja rais mkali, basi wale waliosema wanacheka cheka nchi walikimbia.
Kuna wakati ukicheka vibaya, ukinuna vibaya.
Yes. Wale wale waliokuwa wanasema rais anacheka cheka walikuja kufanya kampeni Tanzania huku ana barua ya Umoja wa Mataifa, msimkamate huyo, mwacheni afanye siasa. Siku inamalizwa tu matokeo, ubalozi, ubalozi, ndege, baruti nje. Mwisho wa siku wakamkumbuka Jakaya Mrisho Kikwete kwa sababu alitoa uhuru mkubwa. Sasa kile alichokifanya Jakaya Mrisho Kikwete wakati ule, aliporuhusu demokrasia kuwa kubwa, wale aliowasaidia kufanya siasa zao chini ya demokrasia ndo wakawa wale wale wanaomtukana na kumsema kuwa hafai, kwa sababu alibanwa sana wakati wa Mkapa. Alipowaruhusu yeye wakamtukana, alipokuja Mzee Magufuli akawabana, wakanyamaza. Yale yale yanajirudia tena. Saizi Samia ametoa uhuru, wanamtukana. Kwa lugha nyingine ukiangalia Samia na Kikwete, aina ya siasa zao zinafanana. Narudia tena kipande hicho. Samia na Magufuli, amini na Kikwete, aina za siasa zao zinafanana. Zinafanana kwa maana zote. Kwa maana zote. Mkapa na Magufuli aina za siasa zao zinafanana. Zinafanana kwa maana zote. Na nitatoa mifano hai. Wazee wenzangu watanikumbuka. Wakati wa Magufuli na wakati wa Mkapa, wapinzani walikuwa hawana amani. Walikuwa tu na uhuru, lakini hawana amani. Kwa maana sheria nyingi na taratibu nyingi za uhuru wa kisiasa hazikuwepo. Kwa sababu kama utakumbuka vizuri, wakati huo ndio Lipumba alivunjwa mkono na polisi wakati wa Mkapa.
Okay.
Vurugu nyingi sana zilifanywa. Ndio kipindi ambacho Sharifu Hamadi alipata shida zaidi ya kisiasa wakati huo. Sio, umenielewa sawa sawa? Kwa maana ya upinzani. Nataka tu niseme kwamba kisiasa ule uhuru haukuwa mkubwa. Wanasiasa wengi hawakuwa na uhuru mkubwa. Wanasiasa wa upinzani hawakuwa na uhuru mkubwa wakati wa Mkapa. Alipokuja Kikwete akaruhusu uhuru wa kisiasa. Kama ambavyo wakati wa Mkapa uhuru wa vyombo vya habari haukuwa mkubwa. Vyombo vya habari vingi vilifungwa. Ukifanya ujinga ujinga unafungiwa vyombo vyako vya habari. Mashtaka yanakufuata. Ndio ukweli ulikuwa hivyo wakati wa Mkapa. Alipokuja Mwinyi, amini alipokuja Kikwete aliruhusu vyombo vya habari vikawa na uhuru. Vikawa mpaka vinamchora katuni, vinamsema maneno mabaya. Lakini mwisho wa siku hakuwa anatazama watu wanasema nini. Ndio maana ulikuja ule msemo Kikwete alisema akili za kuambiwa changanya na zako. Unajua haya maneno ya akili za kuambiwa changanya na zako alikuja akiwa anawajibu chama cha walimu Tanzania, kwa wale wanaokumbuka. Na Mkapa alisema na nini, Kikwete alisema maneno makali sana, alisema maneno makali sana. Mara ya mwisho migomo na mipango iliyokuwa inafanywa na chama cha walimu na watu waliokuwa wanapushi nyuma ilifikia mahali Jakaya yuko nje ya nchi anarudi. Watu wanaamini, waandishi wanakwenda airport wakisubiri kauli ya rais atasema nini juu ya watumishi ambao anawalipa mshahara mwenyewe, wanagoma, wanafanya vitu vya ovyo. Yaani waandishi wanatamani kusikia Kikwete atasema nini. Alafu from nowhere Kikwete anashuka kwenye ndege baada ya kuwasalimia Watanzania, mkuu wa mkoa na waliokwenda kuwapokea, anaingia kwenye gari anakwenda nyumbani, hajasema chochote. Yaani kama hakuna kimetokea nchi hii. Si unanielewa?
Ndio kilichotokea.
Kama hakuna kilichotokea, ana mamlaka ya kusema chochote. Rais huyo akaondoka akaenda nyumbani. Wanadiplomasia sisi ambao tulikuwa tukizifuatilia siasa za nchi, tukasema Jakaya ana ukomavu wa kisiasa.
Kwa ile pressure ilikuwa kubwa, watu walikuwa wanasubiria jambo.
Kutatokea nini baina yake na walimu? Atasema nini? Atawafukuza walimu? Atafanyaje? Si umenielewa sasa? Ilikwenda Jakaya mwisho wa siku kwenye sherehe zile za nchi ambazo walimu wanakwenda, fikiri sherehe za 9 Disemba zile, wa maandamano wanakwenda, mwisho wa siku walimu wanakwenda kumuuliza Jakaya, shemeji, unatuachaje sasa? Yaani yale yote waliyotarajia yeye hakuyafanya nini? Hakuyafanya. Alikuwa ni mtu ambaye anajua wakati gani kifanywe nini na kwa nini, kwa maslahi na mustakabali wa nchi. Huyo ndio Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pamoja na yote haya, alipokuja Magufuli, yale yale ambayo yalikuwa nyuma yakaja yakajirejea. Vijana wengi sasa ili wanajua, hata wa 2000 wengi wanajua kwamba kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2021 wanasiasa hawakuwa na uhuru wa kutosha kuendesha siasa zao, na iliwawia ugumu, na pengine ndio wakati ambao hali ya CCM ilikuwa mbaya na ngumu, amini ya hali ya vyama vya upinzani ilikuwa mbaya na ngumu zaidi kuliko wakati wote.
Nakumbuka wakati anamtambulisha hayati JPM, kuna neno alilisema, sasa nawaletea chuma.
Nawaletea chuma, ilikuwa Morogoro ile. Ilikuwa Morogoro ile uwanja wa Jamhuri.
Mimi naondoka, mimi nawaletea chuma hiki.
Chuma ilikuwa Morogoro uwanja wa Jamhuri, alisema maneno yale. Na kweli kilikuja chuma. Chuma kilikuja, kilinyosha nchi.
Unadhani alikuwa anamfahamu vizuri kwa sababu bahati nzuri amehudumu kama waziri kwenye uongozi wake. Alikuwa anajua kwamba hiki nakipeleka hapa.
Jakaya amemfahamu vizuri kwa sababu ya na nini mzee Amini Magufuli ameanza kuwa waziri wakati wa Mkapa. Sawa sawa. Naibu waziri ameteuliwa wakati wa Mkapa.
Kwa hiyo wanakutana kwenye vikao vya baraza la mawaziri.
Kwa hiyo alimkuta katika baraza mawaziri na yeye alimtumia akiwa kama waziri wake maeneo mengi. Nafasi ambazo amemtumia kama waziri na amefanya vizuri JPM wakati wake ni wizara ya miundombinu, ujenzi na miundombinu, na wizara ya uvuvi ambako alimletea mpaka data za samaki waliopo Ziwa Victoria.
Uje.
Kuna sato wangapi, kuna kambale wangapi, kamongo wangapi. Kwa hiyo utaona Magufuli alikuwa Jakaya alikuwa akimfahamu sana Magufuli. Na wakati ule wanakwenda kwenye Central Committee kwamba wanakwenda kutafuta rais atakayekuja kuiongoza nchi. Mambo matatu yalikuwa yanatazamwa wakati ule. Jambo la kwanza, kwa namna ya siasa zilivyotokea nyuma, kwa sababu wakati miaka 10 ya Jakaya, na hii inatakiwa watu wafahamu, kila rais anapoingia madarakani yako makundi hujiandaa ndani ya CCM kutafuta urais. Sio, inaeleweka?
Yako makundi ambayo
Narudia tena hicho kipande. Rais ndani ya Chama cha Mapinduzi akiapishwa tu, basi yako makundi kuanzia hapo yanajipanga kutafuta urais. Yaani miaka 10 ijayo na kundi gani litakuwa na rais.
Nani? Okay.
Hapo anatafutwa mwanachama mwenye mvuto, anatafutwa mwanachama mwenye Mwenye uwezo mzuri wa kuongoza, mahusiano mazuri ya kisiasa, uwezo mzuri wa kidiplomasia, na makundi yale yanakuwepo ndani ya chama cha CCM. Na hii si CCM tu, vyama vyote yanakuwepo makundi ya hivyo. Sijui naeleweka sawa sawa. Sasa wakati Jakaya anaongoza ile miaka 10, yalikuwepo makundi yamejipanga kwa ajili ya urais. Sijui umenielewa sawa sawa.
Nakuelewa, ndio.
Kwa hiyo wanapokwenda Central Committee, wanapokwenda kutafuta rais, wenyewe pia huwa wanajua kwamba yako makundi yamejiandaa yanautaka urais. Sasa Central Committee kwa busara zake wanakwenda kutazama aina gani ya rais anahitajika wakati huo, bila ya kujali makundi yamejipangaje.
Au nani ana mvuto kuliko mwenzie.
Yes,
Inawezekana mvuto ukawa nao, lakini kwa kipindi hicho huhitajiki.
huhitajiki. Mfano hai 95 alivyopelekwa Mkapa mahala kwa nafasi aliyekuwa na mvuto Jakaya. Sio nimeeleweka sasa? Mwaka 2095, mwaka 2005 akachukua Jakaya kwa sababu alikuwa na mvuto na alikuwa anakubalika. Lakini ilipofika 2015 ndani ya CCM aliyekuwa na mvuto zaidi alikuwa mzee Edward Ngoyai Lowassa. Yeye ndo alikuwa na mvuto zaidi kuliko mwana CCM yeyote. Yaani hilo halina ujanja, yaani huna namna ya kukataa. Ndani ya CCM alikuwa na mvuto mkubwa. Lakini aina ya rais aliyekuwa anahitajika wakati huo alikuwa sio aina ya mzee Lowassa, kwa sababu kulikuwa na makundi. Ukimpa mtu kama rais mzee Lowassa wakati ule, maana yake CCM pia ingetengeneza makundi makubwa. Ili kuvunja makundi kwa tathmia ile ile iliyofanywa kwa Jakaya wakati ule, ilikuwa lazima atafutwe rais anayehitajika wakati huo, aina ya rais anayehitajika wakati huo. Ndio maana akachomoza Mkapa ambaye hakuwa na makundi. Amini, akachomoza Magufuli ambaye hakuwa na makundi.
Yeah.
Kwa hiyo makundi, Magufuli alipoingia kwenye nafasi kwa kutokuwa na makundi, huku nje ikawa rahisi kushinda. Kwa sababu urais ni kura za nje, urais sio kura za ndani. Sio nimeeleweka sawa sawa?
Nakuelewa.
Uongozi ndani ya CCM ni kura za nje, sio kura za ndani. Na mara nyingi inapotokea kwenye kura za ndani mkakosea kutafuta mtu ambaye atawasaidia kuwasapoti nje, automatically mnajikuta hicho kiti mnakipoteza. Na hilo CCM huwa wanalizingatia sana. Wanapofanya teuzi ya rais kwenye nafasi ya urais, wanaangalia kura za nje, kwamba wakati huu kwa kura za nje nani anatufaa, bila ya kujali wewe mvuto wako. Hata kama mi Sulle na nguvu ya ndani, lakini madhari kwenye kura za nje anahitajika bwana labda tuseme bwana Jamali, basi bwana Jamali atapewa bila ya kujali nguvu yangu mi kubwa kuliko ya bwana Jamali. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2015, pamoja na nguvu kubwa za Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, lakini chama kikampitisha Magufuli na chama kikapita kwa kishindo. Nafikiri naeleweka ninaposema hivi.
Nakuelewa, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira ya kisiasa hali iko hivyo, lakini hata ukiangalia katika hali ya uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa vyombo vya habari kipindi cha Mkapa na kipindi cha Magufuli the same. Yaani vyombo vya habari vilikuwa na uhuru, lakini masharti yalikuwa mengi sana.
Sheria nyingi zilitungwa.
Sheria nyingi za kuvibana vyombo vya habari zilikuwepo. Nafikiri watu wengi tunatambua na tunayafahamu haya katika historia. Yako mazingira mpaka waziri wa habari amekuwa akilaumiwa kwenye baadhi ya sheria za vyombo vya habari wakati wa Nape Nnauye, kama mnakumbuka vizuri. Kwa kuna vitu vingi utaviona vimepita katika hili. Lakini sio hilo tu. Tunapozungumzia uhuru wa kisiasa ulikuwa mkubwa wakati ule, tunazungumzia hata nafasi za vyama vya upinzani kufanya siasa. Ulikuwa na uhuru mkubwa sana na waliruhusiwa kufanya siasa kwa nafasi pana zaidi wakati wa Jakaya pengine kuliko wakati wa Mkapa wala kuliko wakati wa Magufuli. Sasa hii inabebwa na nature ya aina ya kiongozi. Aina ya nature ya kiongozi ndio inayobeba kumfanya huyu kiongozi awe na aina gani za kisiasa. Lakini hata uchumi, nature ya uchumi ya nchi yetu, kipindi cha Kikwete, kipindi cha Magufuli na kipindi cha Jakaya, Amini na kipindi cha Mkapa. Ukiviangalia kipindi cha Samia na kipindi cha Magufuli, amini na kipindi cha Kikwete vinafanana. Samia na Kikwete wanafanana kiuchumi. Ukitazama pia kipindi cha Mkapa na kipindi cha Magufuli kiuchumi vinafanana. Vinafanana kwa maana ya nini? Ni serikali ambazo zimebana sana matumizi kwa raia na zimeruhusu sana matumizi ya serikali. Automatically vipindi hivyo vinafanya uchumi wa raia unakuwa mgumu. Ndio maana ugumu wa kiuchumi wakati wa Mkapa the same na ugumu wa uchumi wakati wa Magufuli. Urahisi wa uchumi wakati wa Jakaya the same na urahisi wa uchumi wakati wa Samia. Tuseme ukweli tu. Wewe unasikia leo Watanzania wanasema vyuma vimekaza. Tuseme tu ukweli leo hii.
Huo msemo umepita kwa maana ya ulikuwa unatumika hapo nyuma.
Yaani huna sababu ya kutafuna maneno.
Sasa hivi hiyo kauli huwezi kusikia mdomoni watu wanaisema.
Kwa nini unadhani?
Nadhani kwa sababu ya aina ya utawala ambao upo, na nafikiri itakuwa hivyo.
Yes. Yes, nachotaka nimaanishe aina ya utawala uliopo sasa umefungua milango huria ya kiuchumi. Kama ulivyofungua milango huria ya kisiasa, kama ulivyofungua milango huria ya vyombo vya habari.
Sasa
Huu utawala umefanya hayo the same na utawala wa Kikwete. Sijui tumeelewana sawa sawa? Sijui tumeelewana sawa sawa?
ndio.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kulaumu aina ya siasa ya Samia leo kwa sababu ni aina ya siasa ya Kikwete, maana yake anatamani kuona yale yaliyofanyika wakati wa Magufuli au wakati wa Mkapa yajirejee.
Okay.
Sio nimeeleweka vizuri?
Nakuelewa.
Yajirejee, ambayo mimi naamini Watanzania tunahitaji kila mmoja kuwa na mchango wake katika kuiendesha siasa na nchi yetu. Kuiendesha siasa na nchi yetu kwa maana ya uhuru. Uhuru katika siasa, uhuru katika habari, uhuru katika uchumi, ndio tunachokitaka. Sasa tunapoona baadhi ya makundi wakati huu wanampiga madongo Kikwete kwamba hafai, nadhani pia hawana nia njema.
Kwani hapa anaonekana kwenye engo gani hasa mpaka watu baadhi yao wanampiga madongo kama unavyosema? Yaani anaonekana kwenye nafasi gani? Kwa sababu yeye ni mstaafu. Yeye ni mstaafu au kwa sababu yeye kwenye wastaafu amebaki yeye, ama tunataka kidogo hapa tupate
Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu. Pamoja na rais kuwa madarakani, lakini rais ana washauri. Na lazima tukubali mstaafu wa nafasi ya urais ana ushauri mkubwa sana katika maendeleo ya nchi. Hatuna lugha ya kuiondoa, yani hatuna lugha ya kuondoa thamani, kuiondoa thamani ya Jakaya Mrisho Kikwete katika kuishauri nchi juu ya namna ya kuiendesha. Watu wasidanganywe.
kwa hiyo
Yani kuondoa ushauri wa Jakaya katika kuiondoa nchi, kuiendesha nchi, ni sawa na kusema hutaki ushauri wa babu yako kwa sababu babako yuko hai. Si umenielewa?
nakuelewa.
Kusema Jakaya asishauri chochote katika nchi ni sawa na kusema babu kapitwa na wakati, baba anatosha.
Kwa sababu watu wanasemaga mtangulizi au aliyekutangulia kuliona jua anajua mengi, sio?
Lakini nyadhifa alizozishika Jakaya Kikwete hajawahi kushika mwanadiplomasia yoyote wa Tanzania aliyopo sasa hivi, aliye hai sasa hivi hayupo.
Mimi
Ngoja kwanza hicho kipande. Watu wanaweza wasinielewe hapa. Unaona leo nazungumza tarehe 15 mwezi wa 9 2025. Nyadhifa za kidiplomasia alizozishika Kikwete leo ndizo zinazomfeva kuwa mwanasiasa mkongwe bora mwenye mawazo na fikra pevu ya kuifanya Tanzania ibaki kitu kimoja. Yeye ameshika nafasi 5 4 ambazo hajawahi kushika mtu kwa wakati mmoja, mtu mmoja. Amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeelewana sawa sawa?
Nakuelewa, ndio.
Amekuwa waziri wa mambo ya nje. Si nimeeleweka sawa sawa? Amekuwa msuluhishi wa migogoro ya kimataifa.
Jakaya Kikwete. Nafasi ngapi hizo?
4.
4. Kwa kuwa msuluhishi wa siasa za kimataifa, migogoro ya kimataifa, maana yake ana uzoefu mkubwa wa kisiasa. Kama dunia inaweza kumwamini kusuluhisha migogoro ya kimataifa, kusuluhisha shida za Watanzania kwake haiwezi kuwa tatizo kubwa. Amewahi kuwa mwenyekiti wa taifa wa CCM kwa miaka 10, anaifahamu siasa vizuri. Amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10, anaijua Tanzania vizuri. Amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10, anajua siasa za kimataifa vizuri. Kwa unapomzungumza Jakaya leo, ndo hazina Mungu katuwekea. Mungu hakuwa mjinga kutuachia Jakaya. Ni mtu ambaye anatusaidia kuifanya siasa ibadilike, kufanya siasa iwe ya salama, siasa iwe ya amani, kuifanya Tanzania tuendelee kuwa kitu kimoja. Mimi nakwambia ukweli, kama sio fikra za watangulizi hawa wazee wanaotumia busara na hekima kubwa kuifanya CCM kuwa kitu kimoja, CCM ingegawika. CCM ingegawanyika. Tuwe tu wa kweli, CCM ingegawanyika. Kwenye nafasi tu ya urais watu wangegawana mbao, huyu angeenda huku, huyu angeenda huku, huyu angeenda huku. Sasa nani? Lakini kwa hekima na busara za wazee, kina mzee Philip Mangula yupo bado, tunahitaji fikra zake. Kina Abdurrahmani Kinana, hawa ni watu wamebobea katika mambo ya kisiasa, sio? Inaeleweka sawa sawa. Kina Mizengo Kayanza Peter Pinda, hawa watu wamebobea katika siasa, na wengine wengi ambao wamebobea katika siasa. Kina mzee Mohamed Aboud, yuko mzee mmoja Zanzibar kule, mzee Mohamed Aboud, mmoja kati ya wanasiasa wakongwe sana katika Chama cha Mapinduzi, ana uwezo na fikra pevu sana katika mambo ya kisiasa. Hawa ndio wanaifanya CCM iendelee kuwa kitu kimoja. Hawa ndio wanaifanya nchi iendelee kuwa na utawala bora.
Kwa nini mti wenye matunda unapigwa mawe na mti wenye nyoka unapigwa mawe? Hatujui njia sahihi ya kuyapata matunda kwa njia sahihi ili tusiuharibu huo mti kesho tukaukosa.
Shida kubwa, siasa nyingi zinaendeshwa na wanaharakati. Niliwahi kuyasema huko nyuma, wanaharakati ni kikwazo sana katika siasa za umoja na mshikamano. Kwa mfano, wale wote wanaopiga kelele leo juu ya CCM kwamba haitendi haki, rais sijui ya Samia sijui ya kupitishwa katika haki, sijui makorokoro gani, hao wote wanasema hayo kwa sababu ya harakati walizonazo na uchu wa madaraka, na kamwe sio kuitafuta haki. Mimi niliwahi kumsikia Polepole katika moja za video zake za nyuma akisema mahala palipo na mgombea wa CCM ambaye ameshika madaraka haruhusiwi mtu yoyote kumfuatafuata kwa maneno. Haya ni maneno yalitoka kwenye mdomo wa Polepole. Polepole ambaye leo anakuwa namba moja kumsema Jakaya na Samia. Anakula matapishi yake, anaonyesha unafiki wake. Nimeeleweka sawa sawa?
Nakuelewa.
Anaonyesha unafiki wake. Kwa hiyo behind the scene sio sababu kuwa rais pale, wana ajenda nyuma yao. Ipo ajenda nyuma ya watu hawa, na wanajaribu kutafuta pawa ya watu wawaamini na kuwafuata. Lakini Watanzania ni watu wenye akili timamu. Watanzania ni watu wenye akili timamu. Watanzania huwezi kuwapigisha, kuwaimbisha wimbo wasiojua utunzi wake wala aina ya ngoma inavyochezwa. Ndio maana leo mikutano ya Samia inajaa watu, CCM watapiga kura Oktoba, watu wanatiki, maisha yanakwenda
Tumalizie Alhaji kwenye mazungumzo yetu leo kuhusiana na nafasi ya wastaafu na hususan mzee wetu mzee Jakaya Kikwete, daktari huyu. Tunamtumia ipasavyo kwenye taifa letu, hasa kwenye masuala ya siasa
sana. Chama kinamtumia ipasavyo.
wa Tanzania na vyama, kwa maana ya vyama. Yani kuna wakati unaweza ukasema unayeshindana naye ukiona na kushinda kila siku unaungana naye.
Nataka nikwambie kitu. Wanasiasa ambao wamekubali kuingia mara hii kwenye siasa za nchi, kwenye siasa za upinzani, wakafanya siasa na Samia, japo wanaonekana dhaifu, lakini kwa aina ya demokrasi iliyotengenezwa mara hii, upinzani watapata viti bungeni na watapata madiwani, kwa sababu naamini pia sio kila mahali CCM wamefanya sahihi. Kuna teuzi wamezifanya sio sahihi pia, zinaweza kuwafanya wapinzani wapenye.
Liko wazi.
Nini unashauri vijana hasa wale ambao wameibuka hivi karibuni, wakati mwingine wamekuwa wakifuatilia siasa na tumeona kwenye mitandao ya kijamii comments ni nyingi, watu tofauti tofauti. Unaweza kumuelezea kijana kwa kumtazama, lakini huwezi kujua amekuwa mwanaharakati au mwanasiasa, anaijua siasa au haijui, au unawaambia nini hasa?
Mimi nitumie tu fursa hii kuongea na vijana. Usikubali kutengeneza miba katika njia unayotarajia kurudi wakati wa safari yako. Usikubali kupandikiza miba katika njia ambayo unajua wakati wa kurudi safari utaipita tena. Tanzania ni nchi yetu. Uchaguzi una muda, miaka 5 mpaka 10. Uchaguzi wa mwaka 25 utapita, Tanzania itabaki. Tusivuruge amani ya nchi yetu kwa sababu tunaowataka hawakupata nafasi ya miaka 5, 20, 25, 30. Tuijenge nchi yetu, 25, 30 itapita, Samia atamaliza muda wake. Hao tunaoona wanafaa wajipange kwa wakati ujao. Muda upo, nafasi inatosha. Cha msingi wa Tanzania, hasa vijana, waitetee nchi yao kwa gharama yoyote. Wasiwaruhusu vibaraka wachache wanaotumiwa na mataifa ya nje kwa malengo ya kuivuruga nchi yetu ili wapate kuvuna rasilimali za nchi yetu kama inavyofanywa Kongo na nchi zingine za mfano huo.
Nafikiri tukamilishe mazungumzo yetu kwa leo. Dokta, tunafurahi kusikia yale ambayo umeyasema hapa, naamini kuna watu watajifunza pia zaidi kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukatunza hazina zetu ambazo zimekuwa kama mfano wa kutazamwa. Mimi nikushukuru sana.
Asante. Kabla sijakuaga na kuaga watazamaji, mimi ni muombe brother Jakaya. Najua sio msemaji sana. Yeye ni mti wenye matunda. Tunaamini unapigwa mawe kwa sababu ya matunda yake. Yeye si mti wenye nyoka. Kwa hiyo awe na subra, ndio kukua, ndio ukomavu. Madongo anayopigwa kwa sababu amekomaa kisiasa, lakini ajue nje wako watu wanampigania, kwa sababu tunajua thamani yake. Tunatamani aishi miaka 110 ili aendelee kuisaidia Tanzania.
Okay.
Naam.
Nikushukuru sana Alhaji kwa maelezo yako na namna ambavyo umetufafanulia siku ya leo. Ni kushukuru pia nawe mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia Islaah TV. Usiache kusubscribe channel yetu ya Islaah TV ili uendelee kupata madini kama haya kutoka kwa watu tofauti tofauti akiwemo Alhaji Dr. Sulle. Na leo tumetazama nafasi ya wastaafu wazee wetu hawa kwenye siasa, lakini pia tukimtazama zaidi Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu ni rais mstaafu wa awamu ya 4.